Unaweza ukapoteza kabisa watoto au ukahitilafiana na mwenzako kuonekana huna akili kwenye jamii.
Okay.
Kuna watu wengine wanajiuliza Diamond ana watoto wangapi? Kwa sababu
Mimi nikwambie ukweli, inawezekana kama na watoto 6. Nakwambia ukweli, yeah, inawezekana kwa sababu mtoto mmoja Mwanza ambaye of course mama yake mpaka leo amegoma kunigea.
inawezekana.
Ndio ile story na Dully, si ndio?
Yeah. Mama yake mpaka leo amegoma kunigea. Mimi nikajua Latifa ndo mtoto wangu wa kwanza,
Na umezungumza hapa ni wa kwanza,
lakini juzi kati hapa nimetoa mtoto mwingine kabla ya Latifa, wa kike pia.
wa kike pia.
Yeah, so Dar es Salaam hapa Tanzania.
Bongo hapa hapa au nje?
So mama yake
Tamsa inawezekana.
mama amemuona na mama amemuona akasema, da, mwanangu yule mwanao. Mimi sijamuona bado mimi sijamuona bado kwa kukutana naye kwa sababu ni mkubwa, akitokea nadhani ndo sasa atakuwa anafuata Latifa.
Katia muhuri pale.
Kwa sababu mama yake ni mtu ambaye yuko kwenye mahusiano mengine na kwenye mahusiano naye pia anajua yule ni mwanae.
Do.
Oho.
Mambo yale, kwa hiyo anaamini pia ni mwanae. Kwa hiyo huyo mama anaogopa kuniletea mimi mtoto, akikutana mimi anaogopa ataenda kusema kwa baba yake, kana nimeenda kwa Diamond. Hapa ataulizwa mama mtu kwa Diamond ulifuata nini? Kwa sasa mtoto yupo, kuna tafutiwa timing ya siku moja kumuona. Habiba, lakini mama yangu ikamuona na
Huyo ni kutoa yule wa Mwanza sasa, si ndio?
Amepitisha ko
nikutoa mwanzo.
Kwa kuna wa Mwanza, kuna huyo ambao unasema mama kamuona, afu
6
Yeah,
kuna wengine sasa.
na kuna hao 4.
ndio anakuja Latifa. Sasa maana ikiwa hao wawili ni wa kweli, ikiwa wa kweli, na maana Latifa atakuwa mtoto wa tatu.
Lakini mama ameshathibitisha kwamba
Mama kwa alivyomuona akasema mwanangu yule ni mwanao. Na mama yangu adanganyi.
Okay.
Inaitwaje ile inaitwaje kwenye mpira ile? VAR inaitwaje?
VR.
VAR.
VAR ni
VAR.
VR.
VAR yake mama idanganyi. Akikwambia huyu mwanao je, mwanao kama sio mwanao sio mwanao.
Na wamama siku zote wanakuwaga wakiona tunafahamu.
Oh yeah.
Mimi nataka nikurudishe kwenye ile issue ya
Kwani sorry a little bit. Kwani hapo hapo kwa mama ambapo umesema huwa haidanganyi. Kuna wengine walishawahi kupelekwa VAR yake ikagoma.
akakataa.
Anasema tu mfano.
Mimi nataka nikurudishe kwenye story ambayo umekuwa unatusimulia kwamba ni mama yake RJ ndiye ambaye alikuja akakwambia nenda Tandale sokoni ukamuulizie mzee Isa Bubu.
Hapa. Kweli. Mzee anaitwa Salum.
Salum Bubu, yes. Ulipofika pale unasema ukamwambia mimi ni mtoto wako.
Yes.
Akakupa shilingi 200, akakupa na mchele.
Yes.
Lakini hujatuambia situation ambayo ilitokea pale, kwa sababu kikawaida kama ambavyo wewe unasema hapa umeambiwa una mtoto lakini wewe mwenyewe hujamuona, hujathibitisha, though mama tayari kathibitisha. Ina maana hata yeye pia lazima kulikuwa anatakiwa kupata uhakika kwamba ni mtoto wangu au si mtoto wangu. Na mama nakumbuka kwenye cha kijani alituambia kwamba baba yako ukiwa na siku 40, kwa sababu baba alikuwa anakuja kukuona. So nataka kujua situation ilikuwa baba, yani Diamond alikuwa na siku 40, kwa maana kwamba kuna kipindi alikuwa anaenda kumtazama.
Yaani alikuja kwenye siku ya 40.
Inawezekana mimi kitu siwezi kujielezea, ni kwa mdogo sana kama
Ndio nataka kujua ile situation ya wewe baada ya kufika pale, baba reaction yake ilikuwaje baada ya kumwambia kwamba wewe ni mtoto wake?
una alinipokea. Unajua mimi na Mzee Salum tumefanana sana. Unajua wewe Nyange? Tumefanana sana. Yaani tumefanana. Anafanana inji sana. Yaani unajua ni kitu ambacho unajua mwanzo mimi nilipoanza pale nilipoambiwa nilipokutana nini, kwa sababu jue alikuwa anauza mchele kule. Tandale.
Tandale.
Nikaona kama hapa babangu anauza mchele. Mimi najua utoto unapokuwa. Kwa akili yangu iko bado iko kwa Mzee Abdul, na kama Mzee Abdul Mnyamwezi, ana magari. Ni kwa sababu Mzee Abdul alikuwa mjua ana hela ujue. Alafu alikuwa Kariakoo star kweli kweli Mzee Abdul. Unaona bwana? Kwa hiyo nikaona kama yani ndi ha, yani hapana. Unajua? Sasa mimi mwenyewe akili yangu iko bado kama mimi Mzee Abdul huku nitaenda nitapiga hela lakini naenda kwa Mzee Abdul leo. Lakini kwenye kukua nakaa naona namna anapokutana ndugu zangu, na mimi nimegundua sana kupitia ndugu zangu kina Ricardo Momo, kina Sanders, nimegundua ni hivyo. Na vizuri kwa naye huyu yule kwa mkubwa, mimi sasa hivi na miaka sasa 2 hivi. Naona kabisa kama duwe bana mimi ndugu zangu hawa. Unajua vile ka hivi na hivi na hivi na sasa kumwambia mama, ikafika paka time kumwambia bana mama ndugu zangu wa ndugu yangu atajua mwenyewe sasa kama tabaki huyo hivyo.
Oh yeah.
Mimi akimi najua kabisa ndugu zangu mimi nikiangalia kabisa. Hadi ndio siku tulizungumza nafikiri kama mwaka jana, sikumbuki.
No. Okay.
Oh yeah.
Nadhani yeye sio mwaka juzi, sikumbuki. Mimi kazani akaona kweli, ananiambia kweli. Kwa ndo akanambia hapo na mimi nikaona kama uff. Akatoka nje kwamba bwana bibi mkubwa bwana akanambia kweli bwana rafiki yangu. Yes.
Kuna ndoa ilikuwa ifungwe mwezi wa 7 na nadhani Stori za ndoa zilikuja baada ya meneja wako Salam kuongea kwamba Diamond atafunga ndoa mwaka jana, na hiyo kufunga ndoa mwezi wa 7 kulikuwa tayari mpaka kuna group ambalo lilikuwa linajadili masuala ya ndoa.
Yes. Yes. Yes.
Lakini sijui ilitokea nini, gia ikageukia angani na vitu havikutokea kama vile ambavyo ilipangwa. Kitu gani ambacho kilitokea sofa mpaka ndoa haikuwa kama vile ambavyo ilikuwa imepangwa, though mpaka mahali ilikuwa ishapelekwa na magrupu ya WhatsApp tayari yalikuwa yashafunguliwa kwa ajili ya kuplani harusi yako?
Yes. Kikweli kwa naoa kweli mwaka jana, fikiri kabla ya ilitakiwa kabla ya uchaguzi, tukabidi tena iende baada ya uchaguzi, ishanunua mpaka magauni.
Mm.
Gauni la biharusi ninunua takriban dola 7,000 na nafikiri that's milioni 14 na kitu nadhani.
Mm.
Umeona bana, na yani nilikuwa kitu kishapanga, lakini sasa kilichotokea kiukweli, mwenzangu alikuwa na wivu sana.
Mm.
Ana wivu sana. Sasa unajua mimi kazi nikaona hapo tena nakumbuka siku moja nilienda katika shughuli ya Zuchu.
Mm.
Nilienda kwenye shughuli ya Zuchu ile. Nikawa nacheza pale na Wema, nikacheza na Hamisa, akaanzisha mtiti, mdangaji mkubwa Instagram, unataka kufanya vitu gani?
Mhm.
Unajua akaniambia ni unafanya vitu vya bana, nazalilisha. Nikaona ndo hii swali nitaliweza kweli? Mimi nijitafakari kwa mara pili.
Mm.
Kwa sababu mimi akana sana kina Wema pale sikuwa nachukua issue hivyo. Nikaona watu kama sisi ni kama familia tu.
Mm.
Sasa kaona ndugu yangu, nikaona hii maswali restriction ni ngumu sana mimi, nikaona hapana, siko tayari kwanza. Unajua? Nikaona sasa kazi yangu ya muziki ilivyo na shughuli zilivyo, nikaona kama da, pengine nataka nipate mtu ambaye anaweza akanielewa. Kama ukiona siku nimekutana na Wema mimi nikacheza naye, usifikirie labda ni mwanamke wangu. Kwa nimezaa na Hamisa leo ni mzazi mwenzangu kilo safi tu, alafu katika industry sisi tulivyo kama msanii, hatutaki kukutana na mtu tu kamkunjia, lazima uoneshe kama una noma naye.
Mm. Mm.
Sasa nikaona mwenzangu kiukweli alikuwa ananipenda sana, alikuwa mzuri sana, mzuri sana.
Kwa hiyo alikuwa ni kwamba no longer.
Sasa tunakuja Tambwe. Kiukweli alikuwa ni mzuri sana, mzuri ni mzuri sana.
Mhm.
Sasa kwanza niseme kwa mzuri, mzuri sana.
Mm.
Sana, yani sana nikikwambia ni sana.
Mm.
Anajua kuishi, au anajua kina naniliu Kamba.
Lukamba.
Familia anajua kuishi nao sana, ni mtu ambaye ana makuu. Bwana ni mkali sana. Alafu nilianza kumtongoza tangia mwaka 2013 akanikubalia mwaka jana.
Du.
Asante.
Na.
Yaani tangia 2013 kanizungusha mpaka imefikia kama mwaka, nafikiri mwaka jana.
Mm. Mm.
Si mwaka jana, nafikiri mwaka juzi hivyo.
Mm.
Sasa ile swala wivu kiukweli na mimi nilikuwa nampenda sana. Wivu sasa ule kiukweli ulikuwa ni mwingi sana. Sana mimi naogopa pia, nikaona si nikaenda nikamdisappoint mtoto wa watu.
Mm.
Alafu tena nikasema leo hii hapa tufahamike kwenye mitandao. Ananisema huku chini kwa chini tunachamba.
Mm.
Tukishafahamika kwenye dunia ataanza kuandika kwenye jua nake na caption zao.
Mm.
Inshallah yote heri hivyo siku ataishi. Unakuja kwenye page yako unatukanwa, unamzalisha mwenzio, una nikaona ehe.
Tusifikie huko.
Sasa wanajijua.
Eh.
Eti inshallah heri.
Ukicheka sana na kima, ukicheka sana, unasema ukicheka sana na nyani na tunaona mabua, unapo kama
Tambua mabua.
Unajua zile
msikitini, unajua vitu hivyo.
Lakini Diamond tunafahamu.
Sasa mimi
Turudi kwenye caption hii nyingine. Msikitini tena.
Sasa mimi nikaogopa kwamba pengine nikaona kama da nisije nikawa nafanya vitu pengine masikia Mungu sasa nikaenda ndio vikaniua karia yangu.
Anakufuata mpaka msikitini.
Eh.
Nikaona bora mimi nibaki nikae tu kwa single, hata kesho nikionekana amekuja mzazi mwenzangu kunitembelea haina shida, hivi haina shida.
Mm.
Awe free na nini.
Lakini ikionekana kwa mwanzo fulani pengine kile ninachokifanya kwa kazi yangu ya muziki, nitashoot video na mtu, nitacheza naye kwenye video, labda video
Mm.
Utamkwaza.
mpo bichi, nitamkwaza, ataenda kuandika kitu kwenye mtandao kama da, haya kweli magumu nayopitia. Wanawake pia ushirikiano. Akionekana mwanamke anateseka, wanakushambulia.
Lakini Lukamba tena support eh.
I said.
Na ndo mashabiki zako pia.
Lukamba si anakutana navyo hivyo.
Na ndo mashabiki zako pia.
Mwanangu hatuna kitu pande tu boda boda. Unajua? Mimi mwenyewe namtenda kumfuata Lukamba na alibu mambo gani unafanya kwa mtoto wako? Anaambia bro haiko hivyo.
Eh.
Unajua kwamba ki. Kwa nikasema nisije nikajiingiza kwenye mambo sasa.
Eh.
Na mimi unajua nilikuwa nafanya kazi na watu kwenye record label. Mimi nilikuwa nafanya kazi na watu kwenye kuuza kazi zangu kwa muda mrefu takriban miaka 10.
Mm.
Mm.
Hauwezi kuamini kuanzia baada ya miezi kama mitatu sasa hivi ndio naanza kuwa huru na kazi zangu.
Mm.
Mimi kazi zangu nilikwambia mwanzo contract ilikuwa na contract yao ambayo nikikwambia wewe sasa kama msanii yote kwenye nchi angekubali. Ila mimi niliishi nao fresh tu na mapato yangu mengi yalikuwa yanaenda huko.
Mm.
Nimeishi fresh tu. Kwa sasa hivi ndio naanza sanaa yangu. Kwa sababu tunaanza sanaa na sasa hivi nimetarget dunia kweli kweli.
Mm.
Yaani nimetarget kama mawe nitadondosha kidunia.
Mm.
Lazima dunia nivume. Yaani Yule mwanamuziki wa dunia kina Rihanna kina nani wote ananiambia raundi na ndio.
Mm.
Sasa hivi ile jua kule kuna mambo mengine ambayo sometimes anasajabisha.
Mm.
Nikaona ndo nitachambwa na bwana, nikaona mimi nampenda kweli.
Mm.
Najua ananipenda sana, lakini nikaona kipindi hicho cha tupose.
Mhm.
Akanimind, akanuna na pengine anasikiza sasa hivi. Kwa sababu kwa sasa ishafika paka kwa wazazi wake yani.
Oh yeah.
Mama akamind akaona wewe wazazi wake wananionaje, sisi tushapeleka barua, tushazungumza, tusha kila kitu, tunaonekanaje, naonekana mimi kama nimeingia katika jambo ambalo umenitia unifedhehesha.
Mm.
Yeah.
Lakini nikakaa na mama, nikawa mama nakuelewa, natamani sana mimi nioe, na mimi natamani nioe. Lakini nahitaji kwanza yeye anielewe.
Mm.
Anatakiwa ni mtu anielewe kwa sababu mimi nilivyo, kazi yetu sisi ni ngumu sana. Na sio kila kitu unafanya unamaanisha au unapenda.
Mm.
Kama siku hizi kwenye show nakuja na wanawake 10, 20, sio kama eti wale wanawake anafanya nao vitu vya hovyo, hapana.
Mm.
Kutafuta clip tu onekane naye ikipostiwa, kai bwana, kuna mnyamwezi mmoja akija kwenye show anakuja na wanawake.
Mm.
Kutafuta tu vitu. Sasa vitu vile nisingeweza kufanya. Kwa baadaye Diamond anakuzalilisha mwanamume wako.
Mm.
Nikaona ndugu yangu acha kipindi hichi kwa nifanye tu nyimbo, niwapa tu nyimbo basi baadaye Mungu.
Mm.
Mbongo au nje ya bongo?
Ndio nilikuwa nakuja maana sasa hivi bwana Diamond anaitwa Mr East Africa. Uganda pale tumepita, Tanzania tumepita na Kenya pia tupogo. Sasa hatujajua hapa.
Tanzania pia tupo. Kwa tulienda wapi?
Yeye ni ana mataifa matatu.
Asante.
Kwanza Mwarabu, alafu Burundi, alafu Mtanzania.
East Africa mule mule anafanya.
So mama yake Mtanzania, mama yake nafikiri Mwarabu lakini yuko Tanzania.
Visa ya Burundi inapigwa hiyo.
Baba yake Mburundi tipiko kabisa. Baba yake mtata aliongea kabisa, alisema wewe nataka kukuoa, nataka kukuchezea. Nikawaza mzee atanitoa damu. Sio nilikuwa na nia naye njema sana.
But so far
Yeye anajua, na yeye mwanamke mimi alikuwa anajua.
kweli.
Sasa hivi mimi sina mahusiano yoyote.
Oh yeah.
Mm.
Mimi bado niko single. Au vipi bwana? Sina mahusiano yoyote. Niko tu nafanya zangu tu kazi, natoa zangu tu nyimbo. Mwenyezi Mungu akinibariki kupata mahusiano nitashukuru Mwenyezi Mungu.
Really?
Tanasha, imekuwaje? Kwa sababu stories zilizopo mtandaoni sasa hivi ni kama mahusiano yamerudi kuwa kama zamani, kwa sababu alikuja mzazi mwenzio wa kwanza ambaye ni Zari, lakini picha zilizokuwa zinaonekana hata mitandaoni zilikuwa ni za kifamilia zaidi, kwamba ni za kiwazazi zaidi. Hakukuwa na ishara yoyote ya kuonyesha kwamba kuna mahusiano kati yenu. Lakini kwa sasa hivi kwa Tanasha kidogo kuna utata ambao unaonekana, hata the way ambavyo mlikuja kwenye pre-party mkaperform pamoja, hata picha ambazo zinaonekana kuna namna fulani inaonekana kama tayari ni kama kuna mahusiano yamerudi kati yenu, sio picha kama ambazo zilikuwa kwa upande wa Zari.
Mimi nafikiri kulingana na sehemu tulizohudhuria na watu wote ndio zinatafsiri hivyo. Sababu Zari nilienda naye kwenye mpira siku zetu na tu fresh, nenda naye sijui Pepsi, nenda naye sehemu tofauti tofauti nafikiri kuja naye hata hapa. Lakini nafikiri kwa sababu Tanasha ni mwanamuziki na tulifanya naye kwenye muziki, tukaja kwenye muziki wapi pale kwenye pre-party
Kwenye pre-party.
Mm.
tukaimba pamoja, ikaonekana pengine yule kucheza na nini, mtu atafsiri hivyo tulivyokuja. Nategemea watu mmekuja vipi.
Okay.
Hicho ndio kinatafsiriwa hivyo. Kwa hiyo sisi tulivyokuja pale kwenye party, na kama unajua sisi kidogo, yani ilivyokuja pale tukaimba pamoja, tunacheza na kufanya nini, sasa mtu anaweza akatafsiri.
Yeah.
Okay.
All right. Hold up a little bit.
Mapokezi ya
I think let's take a pause for a little bit. Then tushushie kidogo na Serengeti.
Nitaizungumzia tena hiyo.
Yeah, most definitely. And that's what I'm about to do. You already know. You're rocking with the best, huh? So acha kwanza tu.